Jambo la pili la muhimu la kulitambua kuhusu uaminifu ni uaminifu unasababisha watu wakukubali. Kumbuka kuwa katika maisha yako ukibahatika kukubaliwa na watu, basi hiyo itasababisha wepesi sana wa kupata mafanikio katika maisha yako. Watu wengi sana ambao wamefanikiwa kwenye maisha yao ni wale watu ambao walikuwa wanakubalika. Kwa hiyo ukiwa unafanya biashara alafu watu wakakukataa katika biashara yako, itakuwa ni ngumu sana kupata mafanikio katika biashara yako. Kwa hiyo kitu cha muhimu katika maisha yako au katika biashara yako au katika kazi yako ni kutengeneza uaminifu kwa hao watu, kwa sababu hao watu wakikuamini tu wanakukubali. Wakikubali ndiyo mlango wako mwepesi sana wa kufanikiwa katika shughuli zako na katika mambo yako. Kwa hiyo siku zote na muda wote inakulazimu uwe makini kujenga watu wazidi kukuamini kila inapoitwa leo, kwa sababu uaminifu ndio ambao utasababisha upate msaada kiwepesi, utasababisha kushirikiana na watu wengine kirahisi. Kwa hiyo pale ambapo utaanzisha jambo lako, lile jambo lako litapokelewa kirahisi kwa sababu tu watu wanakuamini. Kwa hiyo katika maisha yako jenga uaminifu.